Mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV, na karibu katika dondoo za kimichezo kutokea hapa Mpenja TV. Jina langu ni 255 Kenny. Katika taarifa iliyotufikia hivi punde inasema kuwa aliyekuwa meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu Young Africans Ali Shaban Kamwe atangaza kuachia nafasi hiyo kunako katika klabu hiyo ya Young Africans. Mara baada ya kuhudumu kwa miaka miwili kama meneja wa idara ya habari na mawasiliano, Ali Shaban Kamwe kupitia katika ukurasa wake wa Instagram usiku huu ametangaza kuachia nafasi hiyo akidai muda wake umekwisha. Katika taarifa aliyoandika Ali Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram akiambatanisha na picha inayomwonyesha akiwa amesimama kwenye moja ya podium katika mkutano wa Young Africans, taarifa inayosema kuwa "A good dancer must know when to leave a stage", akiwa na maana mtumbuizaji mzuri anatakiwa kujua ni wakati gani wa kuondoka jukwaani. Maneno ya hekima kutoka katika kinywa cha Patrick Loch Otieno Lumumba, na ni hekima hii inanituma mbele yenu wananchi, mashabiki na wanachama wa klabu yetu pendwa kuwaambia kuwa ni wakati sasa wa kijana wenu kuondoka jukwaani. Nimesimama miaka miwili juu ya hili jukwaa, tumeimba, tumecheza, tumefurahi na alhamdulillah tumeshinda pamoja kila pambano lililokuja mbele yetu. Muda wangu umemalizika na asanteni sana. Tutaonana tena wakati mwingine nikiwa na kitu kizuri cha kuwaonyesha juu ya jukwaa. Daima mbele, nyuma mwiko. Mwenyekiti wa wasemaji Ali Kamwe. Katika posti hiyo ambayo iliweza kupata likes 22,000 ndani ya dakika 25 huku ikiwa na comment 5,000, zimeonekana comments za mashabiki wa Young Africans, watu mbalimbali wakionekana kusikitishwa kwa hiki ambacho kimetokea. Mazegele Boy, mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakiimba nyimbo za Young Africans, ameandika ujumbe kwenye posti hii Ali Kamwe akisema kuwa nafikiri kuna mazuri zaidi anakuja, ngoja tusubiri. Huyu akionekana kwamba aamini. Jimmy Kindoki, mmoja kati ya viongozi wa Young Africans, ameweka emoji ya kulia, lakini pia kuna watu tofauti tofauti, wasanii hapa anaonekana Mr. Mwanya akionekana kushangaa. Kuna wachambuzi wa michezo, Charles Abel huyu mwandamizi ameandika katika posti hii Ali Kamwe akisema kuwa legacy yako itadumu kaka, you are the best kaka. Moja kati ya comment nyingine ambazo zinaonekana kwenye posti hii ambayo inaonekana Ali Shaban Kamwe, aliyekuwa meneja habari tunaweza kusema hivyo kwa sasa wa Young Africans, ameandika ujumbe huu mzito ambao unaonekana kusema la kweli kuwaumiza mashabiki wa Young Africans, mashabiki wa Yanga, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye amehudumu katika klabu hii katika miaka miwili, amekuwa na mchango mkubwa ndani ya klabu hii huku ikiwa zimebaki siku chache kuelekea katika siku yao ya siku ya wananchi. Imeonekana ni tukio ama posti ama taarifa ambayo imewashitua si tu mashabiki wa Yanga lakini pia wapenzi wa soka mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Kumbukwe Ali Shaban Kamwe alikuja kipindi ambacho Young Africans inaingia katika maboresho ya timu kuanzia eneo la uongozi. Amekuja, ameingia Young Africans, ameweza kufanya mabadiliko katika idara yake. Tumeona the way ambavyo Young Africans imekuwa ikipiga hatua katika eneo hilo. So nafikiri kwa mashabiki wa Yanga hili litakuwa ni pigo, bila kusahau pia wapenzi na wadau wa soka. Cha kufanya ni tunasubiri kuona nini ambacho kitaendelea ama kitatokea kutokea ama kuanzia hivi sasa. Endelea kubaki na Mpenja TV kwa habari mbalimbali ambazo zitaendelea, sisi tutakujuza. Jina langu ni 255 Kenny, hadi wakati mwingine, bye bye.